Tukiviangazia vita vya Urusi kule nchini Ukraine, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimejiondoa katika vijiji vitatu vya Jamhuri ya Watu wa Donetsk, huku vikosi vya Moscow vikiendelea kusonga mbele kuelekea magharibi kutoka mji mkuu wa mikoa hiyo. Wanajeshi wa Ukraine walirudi nyuma kutoka vijiji vya Berdychi na Seminovka kaskazini magharibi mwa Avdiivka na kutoka Novomykhailivka kusini magharibi mwa Donetsk. Hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa kamanda mkuu wa Ukraine Jenerali Alexander Syrskyi alisema siku ya Jumapili katika chapisho la mtandao wa Telegraph. Wa Ukraine walio wengi zaidi walitoa nafasi ya kuhifadhi maisha na afya ya watetezi wetu, aliongeza kamanda huyo. Hali ngumu zaidi iko katika mwelekeo wa Pokrovsk na Kurakovo ambako vita vikali vinaendelea, alisema jenerali huyo, akisema kwamba adui amejishughulisha hadi brigedi 4 katika mwelekeo huu na anajaribu kukuza magharibi mwa Avdiivka na Marinka. Baada ya kuteka ngome ya Ukraine ya Avdiivka mnamo Februari, vitengo vya Urusi vimepata mafanikio thabiti katika uwanja wa vita. Sasa wanadhibiti kwa udhabiti hali ya uwanja wa vita na wanazidi kurudisha nyuma vikosi vya Ukraine, alisema waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu siku ya Jumatatu iliyopita. Kulingana na Moscow, vikosi vya Kiev vimepoteza zaidi ya wanajeshi 8,000 katika wiki moja iliyopita. Katika siku za hivi karibuni, wanajeshi wa Urusi pia walikomboa mji wa Bogdanovka ulio karibu na mji wa kimkakati wa Chasov Yar kaskazini mwa Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Chasov Yar ambayo ipo juu ya mwinuko wa ardhi, ambapo kuchukuliwa huko kunawapa vitengo vya Urusi mahali pazuri zaidi pa kushambulia maeneo mengine muhimu yanayoshikiliwa na wa Ukraine. Jenerali wa Ukraine alikiri Jumapili kwamba vikosi vya Urusi vinashambulia mstari wote wa mbele unaochukua zaidi ya kilomita 1000 sawa na maili 620, ambapo siku ya Ijumaa aliwaambia wafuasi wa nchi za Magharibi kwamba vikosi vya Kiev vinakabiliwa na hali ngumu ya kiutendaji na ya kimkakati ambayo ina mwelekeo wa kuwa mbaya zaidi. Utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden unalaumiwa kwa kuanguka huko kwa vikosi vya Ukraine, ikiwa ni pamoja na kuanguka kwa Avdiivka kutokana na upinzani kutoka kwa wabunge wa chama cha Republican ambao walisita kupeleka msaada wa kijeshi nchini Ukraine, ambapo kutochukua huko hatua kulisababisha uhaba wa risasi. Biden aliapa kuharakisha msaada zaidi kwa Kiev baada ya Congress kuidhinisha dola bilioni 61 katika ufadhili wa ziada wiki iliyopita. Hata hivyo, Moscow ilisema kuwa hakuna silaha za magharibi zinazoweza kubadilisha mienendo kwenye mstari wa mbele. Nao baadhi ya maafisa wa Marekani walisema kwamba ikulu ya Marekani haijashawishika kuwa msaada wa hivi punde zaidi wa Marekani kwa Ukraine utatosha Ukraine kushinda katika mzozo na Urusi. Wakati hayo yanajiri, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg ameionya Ukraine kwamba isitarajie makubaliano ya wanachama wa kujiunga na NATO mwaka huu. Katibu huyo alisema kwamba Ukraine ina uwezekano mkubwa wa kujiunga na NATO katika mkutano mkuu wa jumuiya hiyo baadaye mwaka huu, kwa sababu wanachama wote wa kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani watalazimika kuunga mkono jitihada zake. Akizungumza wakati wa ziara ambayo haijatangazwa mjini Kiev siku ya Jumapili, ambapo alikutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Stoltenberg alisisitiza kwamba mahali halali pa Ukraine ni katika jumuiya ya NATO na kwamba hatimaye itajiunga na jumuiya hiyo. Kazi tunayofanya sasa inakuweka kwenye njia isiyoweza kutenduliwa kuelekea wanachama wa NATO, Stoltenberg alimhakikishia Rais Zelensky bila kufafanua ratiba kamili ya matukio. Mkuu huyo wa NATO pia aliashiria kwamba Kiev isitarajie kujiunga na jumuiya hiyo katika mkutano wa kilele wa Washington uliopanga kufanyika Julai mwaka huu. Ili kuwa na uamuzi huo, tunahitaji washirika wote kukubaliana. Tunahitaji maafikiano, hatuhitaji wengi, lakini washirika 32 wakubaliane, alieleza, akionyesha matumaini kwamba tukio hilo litasaidia kuonyesha kwamba NATO inasogeza Ukraine karibu na wanachama. Stoltenberg pia alisisitiza tena udharura wa usafirishaji wa silaha za NATO kwenda Ukraine hata kwa gharama ya utayari wa vita wa umoja huo, na akalaumu kwamba kucheleweshwa kwa usaidizi wa magharibi kumeiruhusu Urusi kupata mafanikio katika uwanja wa vita. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.